Mjomba,
We mbona kama unakula?
kula nakula, nafanya ibada.
Eh. Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jama, upo msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
We juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele, kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi ya leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani we unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude.
Sasa ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi si nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo. Mjomba, shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Eh, niambie. Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga.
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We Bwakila, uko wapi?
Amjomba. Home mwachia nyumbani.
Hebu rudi shule bwana.
Shule si nimekwambia ada walimu wametufukuza.
Mimi nimeshaongea na mwalimu wako amenielewa, nenda kaendelee na masomo.
Mwalimu yupi huyo mwenye kijogo?
Nimeongea na mwalimu mkuu.
Yupi?
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu wapo wawili, kuna msaidizi na mkuu.
Mimi nimeongea na mkuu kabisa, mwalimu Ngulo.
Sasa mimi ndo alionifukuza, mimi alionifukuza si mwalimu msaidizi.
Jamani, msaidizi naye nimeongea naye wote.
Mwalimu Kimwasa.
Eh, wote wameniambia mwambie arudi aendelee na masomo.
Kwani shule ile ya serikali ya private?
Ile si serikali.
Serikali gani haina msimamo, mtu mshamfukuza mnataka mumrudishe. Ah. Mwalimu Ngulo ndo maongea naye?
Eh.
Hiyo ndo maana hana kichogo.
93.7 EFM Tabora, Tabora.
Bwakila.
Anko, niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Eh, uko wapi? Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninapokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
Leo hujafunga?
kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula. Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na tembo.
Wewe Mkude, we Mkude,
Nini stani?
We mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umetisha.
Omba.
25 gawanya kwa 5.
Ah. 25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Eh. Bwakila,
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi.
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Asa kumbe wataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Asa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa. Mjomba, fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Naam mjomba. Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku ananipaza bwana ananichapa bakola kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije we. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije we.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sio unanihimiza kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado? Mimi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka da natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani ulokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema huna hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila, uko wapi?
Anko, Nipo Kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We ulivyotoka shati pale silioni, wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We lona longapo ina maana njibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.